Mapendo Bonane amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 8 wa mwaka huu wa 2025. Yeye ni garso. Wa pili, tuwapigie mikono ya furaha ya shangwe watoto. Bwana asifiwe. Bila kukawa, tutasoma neno la Mungu la kuwabariki katika Samueli wa kwanza sura 1 na tutasoma mstari wake wa 20 na kisha tunaruka kwa mstari wake wa 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Samueli 1:1-20. Ikawa wakati ulipowaidia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Turuke kwa mstari wake 27. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimemupa Bwana mtoto huyu. Wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Amina. Hapa tunasikia neno ambalo linatukumbusha ya kwamba watoto tunawapewa na Mungu. Hakuna mtu anaweza kupata mtoto isipokuwa ni kwa neema ya Mungu. Isipokuwa mfalme wa namna gani, hawezi kujipa mtoto mwa ile njia.
Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunaleta watoto hawa wa mtumishi wako Shekina pamoja na mama Mapendo katika mikono yako.
Katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa watoto hawa ambao wameletwa kwako kwa siku ya leo.
Wewe uletaye watoto karibu na tangu tarehe ya leo, tunaweka wakfu kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba Baba wakubali Bwana,
Tunawarithisha baraka za nyumba yako. Tangu leo tunawafanya kuwa mali yako Bwana.
asante.
Tangu leo tunawafanya kuwa wako kwa jina la Yesu. Wakomae katika akili, wakomae katika hekima, wakomae katika maarifa, wakomae wakikupendeza wewe Mungu na kupendeza wazazi.
Jina la Yesu,
Bariki tumbo zilizozaa watoto hawa, bariki kifua wanachokinyonya, kiwanyonyeshe baraka na neema.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana,
Tunabariki waliotangulia karibu yao tena, na tunabariki watakaokuja baadaye. Hivi ndivyo tunawabariki na kuwarithisha neema ya nyumbani mwako kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
la Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amene, tuko ndogo. Bwana Yesu asifiwe zaidi. Namshukuru Mungu kuwa Mkristo wa kanisa. Haleluya. Pia namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimesafiri, nimerudi salama, nimekuta Mungu amenipa mtoto huyu na huyu pia na wandugu zake wote. Mungu ametusaidia, tumekuwa tumesindikizwa na kuple Bahati. Wanaweza kufika hapa, nimewaleta hapa ili wazoee pia hii maeneo, waone kwamba hapa kuna mlango wa kutoka, wa kuingia, hakuna kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu hata sekundi 3 niimbe kakorasi kadogo, sitafika mudeni nite ni kama ni malali ya ndani. Haleluya, ndiyo wimbo wa moyo wangu, na mwinua Yesu maana ameniokoa.